الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، mwogopeni Mwenyezi Mungu. Inna man a'dhimi ni'amillah, hakika kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ala ibadi, kwa waja wake, ni mwezi shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan almubaraka, ni mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka. Shahru rahma, mwezi wa rahma, wal maghfira, na msamaha, wal itqi minan nar, na kuachwa mbali na moto. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, amekulazimisheni Mwenyezi Mungu kufunga kama alivyo walazimisha waliokuwa kabla yetu. Kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa kabla yetu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Wa fi Ramadhan, na katika Ramadhan, tatanazzalu rahmat, ameshusha rehma, watuftahu abwab aljinan, na akafungua milango ya pepo, watughlaqu abwabu an-nairan, na akafungua milango ya moto. Wa fihi lailatul qadr, na ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr, allati hiya, ambao nao khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miaka 1000. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, man sama Ramadhan, atakayefunga Ramadhan, imanan wa ihtisaban, kwa iman na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe mtu huyo yale aliyo atanguliza katika madhambi yake. Fahmadullaha, msifuni Mwenyezi Mungu, ala bulughi hadha shahr, juu ya kufikia huyu mwezi. Wa ahsanu istiqbala, fanyeni uzuri wa kupokea mwezi huu, bal taa, kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Waj'alu shahran, ufanyeni kuwa mwezi, litazkiyata nufus, ufanyeni kuwa mwezi kwa kutakatisha nafsi zetu. Wataqwa alqulub, na uchamungu wa moyo. Aqwala qawli hadha, semeni maneno haya, wastaghfirullah li wa lakum. الخطبة الثانية. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن للصيام أحكاما يجب تعلمها، ومن أعظمها ما ينقض الصوم، ومن ذلك الأكل والشرب. Na miongoni kwa hayo mambo yanayoharibu saumu, kula na kunywa.
Amdan, kama kwa makusudi, bila kusahau inaharibisha saumu. Ukisahau hakuna shida. Waljamaa fi nahari Ramadhan, labda kwa wale watu wa wake zao wanatakiwa kukaa mbali nao kwa mchana. Wa inzala almaniji amdan fi nahari Ramadhan, labda kwa wale watu ambao wana wake zao ni makosa kukutana katika ndani ya siku ya Ramadhan, mchana wa Ramadhan, ila kwa usiku hakuna shida. Wa inzala almaniji amdan, na kuporomosha mbegu za uzazi kwa makusudi hakuruhusiwi. Wa alqa amdan, kujitapikisha. Kwa mfano unapiga mswaki au unafanya kitu unafanya jitapikisha kwa makusudi, na hiyo hairuhusiwi isipokuwa kwa bahati mbaya. Walhaidha wanifas, au kwa kina mama ambao wako kwenye period zao kufunga wawezi mpaka watahirike, au mama ambao wamezaa hawawezi kufunga mpaka watahirike. Kama yajibu ala saim, kama inavyopaswa juu ya mfungaji, an yahfadhu siyamahu, kuhifadhi swaumu yake. Yunqasu ajra, ama yale yanayopunguza malipo yake. Min alkadhib walghaiba, ama yale yanayopunguza malipo yake ni mtu kutokana na uongo, wasab, na kusengenya, washatm, na kutukana au kumsingizia mtu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man lam yad'u qawla az-zur, ambaye atoacha uongo, wal amalu bih, na kufanyia kazi, falaysa Allahu haja, Mwenyezi Mungu hana haja ya saumu yake. Fi an yad'u ta'amuhu, katika kuacha chakula chake, wa sharabihi, na kinywaji chake. Mwenyezi Mungu atakuwa hana haja na saumu yake. Fattaqullaha ibadallah, mwogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja. Wahfadhu siyamakum, hifadhini saumu zenu. Wa aktharu fi hadha ash-shahr, nazidisheni katika mwezi huu kusoma min alquran wa dhikr, kusoma Qur'ani sana na kufanya dhikr, wa dua, na kuomba dua sana. Wasallu wasallim wa ala nabiyikum Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu. Wataqabbal siyamana, na utukubalie saumu zetu. Wa qiyamana, na kisimamo chetu. Wa duaana, na dua zetu. Innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ndiyo mwenye